Hamjambo, karibu tena. Today we are going to look at noun class KI-VI. KI-VI. This noun class has the following nouns. Nouns that take ki in singular and vi in plural. Nouns that take cha in singular and vya in plural. Body parts, those are sehemu za mwili. Names of languages, majina ya watu. Let's start with the first one. Nouns that take ki in singular and vi in plural. Kiti, viti. There is translation there. You'll see chair, chairs. Kitabu, vitabu. Kiatu, viatu. Kisu, visu. Kikombe, vikombe. Kikombe, vikombe. We have kilima, vilima. Kisiwa, visiwa. Kiazi, viazi. Kitunguu, vitunguu. Kitu, vitu. Kitanda, vitanda. Kioo, vioo. Kiberiti, viberiti. So that is part A, nouns that take ki in singular, vi in plural. Let's go to part B, nouns that take cha in singular, vya in plural. So this one we have chuo, vyuo, choo, vyoo, chakula, vyakula, chumba, vyumba, cheti, vyeti, chama, vyama, chuma, vyuma, chombo, vyombo, cheo, vyeo. So this one you can see the way it changes. Chuo changes to vyuo, cheo, vyeo. Then the part C, parts of body parts, sehemu za mwili. Kichwa, vichwa. Kiuno, viuno. Kifua, vifua. Kidole, vidole. Then we have part B, D, names of languages, majina ya lugha. Majina ya lugha: Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza, Kichina, Kijapani. This one they don't change. They remain like that. Zingatia, when you see a verb, these noun classes uses ki vi in singular and vi in plural for sentence formation. Then we have here kichwa kinauma, vichwa vinauma. Kiti kilivunjwa, viti vilivunjwa. Chuo kimefungwa, vyuo vimefungwa. Chakula kitapikwa, vyakula vitapikwa. Thank you for your time. Just practice. Let us meet in our next lesson. Kwaheri.